Nikiachwa naandika sana, ngoma tatu ziko tayari, ni maneno ya Harmonize, ambapo mwanamuziki Harmonize ameweza jinsi alivyorekodi nyimbo tatu kwa usiku mmoja akimshirikisha Nandy kwenye moja ya nyimbo hizo, ambapo amesema kuwa yeye akiachwa huwa anaandika sana. Kwa mjibu wa Harmonize anasema, kama mnavyojua nikiwa kwenye kipindi kama hiki peni yangu inavyokuaga ya moto, msichelewe kuniacha kwa maslahi mapana ya mziki wetu, taifa kwa ujumla. Rekodi tatu song one night, pacha wangu Sam Chaupole na post suni, unanijua nikishalewa kama hii official Nandy Bombo Kla, aliandika Harmonize. Ikumbuka kwamba kuwa mashabiki na wadau wengi wamekuwa wakisema Harmonize hutoa mziki bora zaidi baada ya kuachwa na wapenzi wake, hali iliyoonekana kumchochea zaidi katika kuandika na kuimba mziki mzuri. Ni ukweli ambao hauwezi kufichika ni kwamba Harmonize akiachwa huwa anaandika zaidi. Ikumbuke kwamba wakati ameachana na Kajala aliweza kuandika nyimbo inayojulikana kwa jina la Single Again, ambayo ngoma hiyo iliweza kupenya kimataifa na kuweza kukubalika na kupokelewa kwa ukubwa zaidi kwa hapa Tanzania na hata nje mpaka ya Afrika. Lakini safari hii baada ya kuweza kuachana na mdada Posh Queen ameweza kuposti kudai kwamba yeye kalamu yake akiachika katika kipindi hicho anakuwa ya moto zaidi, na hivyo ameweza kurekodi nyimbo tatu kwa usiku mmoja, huku wimbo mmoja kati ya hizo akiwa amemshirikisha Nandy. Kwa mjibu wa Harmonize na wadau tofauti tofauti wanadai kwamba Harmonize wanatamani au anaachika au anateseka kwenye mapenzi ili wanatoa ngoma kali, kwa kuwa akiachika kwenye mapenzi au akiwa ameachwa basi huwa anaandika sana ngoma kali, na yeye amedai kwamba ni kweli kwa kuwa akiachwa huwa anaandika zaidi nyimbo kuliko akiwa yupo kwenye mapenzi, ambapo huwa anashindwa kwa kuwa anakuwa kama amechanganyikiwa na mapenzi. Lakini safari hii baada ya kuweza kuachana na Posh Queen, basi ameweza kuandika kwa usiku mmoja nyimbo tatu. Katika hizo nyimbo tatu, nyimbo moja ameweza kumshirikisha mwanadada Nandy kutoka The African Princess. Endelea kufuatilia kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.